Rais anachukua barua anapatia wabunge, barua za TSC. Of course Sifuna hapati, wanasema hizo barua ni za watu wa broad based. Eh?
Hupati?
Hawanipi bana. Wewe acha nikuambie hii story. Unajua si ni kitu kigumu sana. Ndio kwa maana tukisema tunataka kurudisha taifa kwenye reli ya maadili, ili kuwe kwamba TSC ni shirika ambalo linafaa kuwa na mfumo wa kujua nani ndio ana deserve kupata kazi na nani mwenye hadeserve kwa sababu ya time ambayo umespend outside after kugraduate.
Ladies and gentlemen, Edwin Sifuna has humiliated and exposed Moses Masika Wetangula. Now it is evident that whatever Edwin Sifuna speaks, it comes to life. It is true. If you don't believe him, then you might be having a problem. Some days back, Edwin Sifuna was in Inooro TV and Inooro FM. He actually said that the president, through the Speaker of the National Assembly, Moses Masika Wetangula, they go to State House, they given TSC letters, and they go and sell them at 400,000 shillings each. Yani wanaenda Ikulu, wanaongea na rais, anawapea barua za kuwaajiri walimu. Kumbuka kwamba kulingana na katiba, tume ya TSC, Teacher Service Commission, ndio iko na mandate, ndio iko na nguvu ya kuajiri walimu. Lakini rais na viongozi kama Wetangula wanafanya kinyume na sheria. They go to State House, they given TSC letters, wanakuja wanaziuza according to Sifuna. Now, it is some few days. Speaker of the National Assembly has now confirmed that it is true. They go to State House, they given 10, 10 letters, 10, 10 letters, and they come and they sell kwa yule Mkenya ambaye anafinyika zaidi kwa shilingi 400,000. How desperate is the government? So this is what Edwin Sifuna said.
Rais anachukua barua anapatia wabunge, barua za TSC. Of course Sifuna hapati, wanasema hizo barua ni za watu wa broad based. Eh?
Hupati?
Hawanipi bana. Wewe acha nikuambie hii story. Unajua si ni kitu kigumu sana. Ndio kwa maana tukisema tunataka kurudisha taifa kwenye reli ya maadili, ili kuwe kwamba TSC ni shirika ambalo linafaa kuwa na mfumo wa kujua nani ndio ana deserve kupata kazi na nani mwenye hadeserve kwa sababu ya time ambayo umespend outside after kugraduate. Sasa unakuta wamechukua barua wanapea wabunge. So unakuta huyo mbunge akienda nyumbani, yeye ndiye anachagua mtu anapea. Unaweza kuta mtu amegraduate 2 years anapata. Wewe umekaa miaka 8, miaka 10 hujawahi pata. Nilienda nyumbani Christmas mwaka uliopita, mama yangu ananiuliza, "Wewe na hii mdomo yako mingi, si unyamaze, ndugu zako wako hapa," kwa sababu pia yeye ameletewa list. Ameletewa list ndugu zangu wenyewe. Wenye wamegraduate hiyo miaka 8, 10 wanangoja, wanasema, na unajua wabunge wakikuwa na hizi barua kila mtu anajua. Wanasema, "Sifuna, wewe umeficha barua." Nawaambia mbele ya Mwenyezi Mungu mimi sijapewa barua, sina barua. Unaona? Wao wako nazo. Wao wako nazo. So huo mfumo it's not sustainable. We need to restore meritocracy kwamba kila mtu akuwe na haki. Yani iwe fair system. So
Good. And now, Speaker Wetangula has confirmed it in his own Western region. He was in an event and he actually said that they go, anachukua wabunge katika Ikulu, wanapewa, kisha baadaye wanaziuza. Very unfortunate. Let's listen to what Wetangula said.
Hiyo si uongozi. Lakini najua kuna wabunge wetu wengine nawapeleka kwa rais, anawapatia kila mtu barua 10 10 10 10 10 10 za walimu, unasikia wameuza. Sasa kama mtu hajiwezi, wewe ni night nurse vile huyo mama alisema, na unamuuliza 400,000 umpe barua ya walimu apatie mtoto yake, hiyo pesa atatoa wapi? That is immoral, na hatuwezi kukubali uongozi kama huo. Hatuwezi kusaidia kila mtu, lakini hata huyu mtu mlemavu amekuwa hapa, alinipigia akasema nina shida, nikamsaidia. Ile ninaomba, mimi si mtu wa kusaidia wewe alafu kila mahali ukipita hiyo suti amevaa mimi ndio nilinunua. Hapana.
Mimi si mtu kama huyo.
That is what he has said. But what kind of government is this? Wanajifanya kwamba wanafata sheria wakikiuka sheria. And there was the interview of Edwin Sifuna in Inooro.
Si ni shirika ambalo linafaa kuwa na mfumo wa kujua nani ndio ana deserve kupata kazi na nani mwenye hadeserve kwa sababu ya time ambayo umespend outside after kugraduate. Sasa unakuta wamechukua barua wanapea wabunge. So unakuta huyo mbunge akienda nyumbani, yeye ndiye anachagua mtu anapea. Unaweza kuta mtu amegraduate 2 years anapata. Wewe umekaa miaka 8, miaka 10 hujawahi pata. Nilienda nyumbani Christmas mwaka uliopita, mama yangu ananiuliza, "Wewe na hii mdomo yako mingi, si unyamaze, ndugu zako wako hapa," kwa sababu pia yeye ameletewa list. Ameletewa list ndugu zangu wenyewe wenye wamegraduate hiyo miaka 8, 10 wanangoja, wanasema, na unajua wabunge wakikuwa na hizi barua kila mtu anajua. Wanasema, "Sifuna, wewe umeficha barua." Nawaambia mbele ya Mwenyezi Mungu mimi sijapewa barua, sina barua. Unaona, wao wako nazo. Wao wako nazo. So huo mfumo, it's not sustainable. We need to restore meritocracy, kwamba kila mtu akuwe na haki bana. Yani iwe fair system. So wakati tunazungumza na hawa ndugu zetu, tunataka tujue kama pia wanaamini kwa huo mfumo wa maadili na tuweze kubadilisha. Wakenya wanataka mabadiliko. Hata tukibadilisha kitu moja tu, tumalize ufisadi kwa mfano, tutakuwa tumesaidia taifa hili.
Yes. Kuna watu ambao pia wanauliza, najua umefanya interviews kadhaa na umesema kwamba wewe hautaki kuingia kwenye kinyang'anyiro cha urais, lakini wanauliza huyu Sifuna ako na mambo mazuri sana ambayo anatueleza sisi kama Wakenya ambayo tumekosa kwa muda. Je, kwa nini asisimame rais na ako na kila kitu?
Na uamuzi huo si uamuzi rahisi, Jeff, na sidhani kama ni uamuzi wangu mwenyewe, kwa sababu kuna mambo ambayo mimi nimekuwa kiongozi wa chama miaka 9.
Kwa nini?
Huu ni mwaka wangu wa 9 nikiwa katibu mkuu wa chama. Nimekuwa pale kusoma na kujifunza kutoka kwa vigogo wa siasa, na kuna mambo ambaye unajua inaitwanga pillars fulani ambazo lazima ziwe pale ili muwe na nafasi ya kushinda uchaguzi. Sisi sio watu wenye kujiingiza kwa vitu tu kwa sababu ati unataka kufurahisha watu. We will go into this election to make sure that we are changing our country. It is not necessarily to make Sifuna president. Ya kwamba kuna vitu lazima viwe pale, na ndio kwa maana unaona wanalinda mwananchi wanatembea Kenya mzima, eh? Kenya mzima ili ku gauge ile wananchi wako wapi. Unaona, hatujamaliza bwana, tumefanya rally tano, mmeanza kusema tutoe rais. That is not what it takes. That is not what it takes, bro. Na tena unajua hata sisi tumejifunza kwamba hizi crowds peke yake si kigezo, si ati hazina kura.
Hazina kura.
It is not the only measure ya support ambayo uko nayo kwa ground. Kuna vitu ambavyo lazima viwe pale, unanielewa? Lazima tuwe na structures nzuri pale kwenye ground. Si tukimaliza mkutano tunaondoka tunaenda. Lazima wananchi waendelee kufanya mambo fulani pale kwenye ground, kueneza ujumbe huu kwamba huu muungano ama huu mfumo unaweza kutupeleka mbele. Hatujafika mlimani, ndugu yangu, na huko ndo kuna kura, kwa sababu huwezi kuignore kura za Mount Kenya. Ni mimi na mimi kama katibu nimekuambia, tuliona vile ambavyo chama chetu kilikuwa kina struggle kupata uungwaji mkono wa pale. Lazima nikalishwe chini nifunzwe mambo ya siasa za mlima, kwa sababu na sisi tungependa kukuwa na hiyo formula. Tuzungumzie mambo ambaye yanahusu watu wa mlima, majani chai yetu, kahawa, tuangalie jinsi ambavyo tunaweza kusaidia wakulima wetu wa maziwa. Na kizazi chetu, Jeff, tofauti na hawa wakora wengine, hawa kina Ruto hawa, sisi hatujifanyi tunajua kila kitu. Unajua kuna viongozi tofauti sana. Kuna viongozi ambao wanakubali kwamba you cannot be an expert on everything. Kwa mfano mimi ni mkulima ndio, lakini mimi ni mkulima wa miwa. Kwa hivyo mambo ya avocado, mambo ya chai, nategemea wale ambao wanaishi hayo maisha. Kwa mfano pale kwenye Senate, advisor wangu ni Senator Murango wa Kirinyaga, kwa sababu yule jamaa anaelewa mambo ya agriculture.
Ni mkulima.
Ukikaa naye kwa mfano, ukiangalia messages zetu, alikuwa ananitumia nini zile payments ambazo wakulima wa chai na kahawa wanapata kupitia zile cooperatives zao.
Wanapewa.
Compare pesa yenye cooperatives zinalipa kwa kilo ya kahawa kule Mount Kenya na ucompare na kilo moja ya kahawa kule Western. Na akaniambia watu wenu wanakandamizwa, watu wa Western wanakandamizwa kwa sababu hamjui Pali ukora iko, Sifuna kuja nikuchanue. Unanielewa? Anakuonyesha, anakuambia kuna wakora wamejiweka hapa katikati, kati yenu na yule mtu ananunua hiyo kahawa, na ndio mnagongwa. Unaona? So kubali kwamba kuna watu ambao wanajua mambo zaidi yako. So si kuamka tu na kusema, "Oh, sijui nini." Mimi nataka nipate formula. Siku ile utasikia nikisema hii mambo, Jeff, nitakuwa nimejua formula ya kuingia na kupata kura ya Murang'a.
Na pia bado
Na kura, unajua lazima ukuwe na 24 counties, bro. Na pia ukuwe na 50 plus 1. Mtupe muda. Mtupe muda tujipange sisi kama wanalinda mwananchi, kwa sababu kitu ambacho tunaamini pia ni kwamba huwezi kutuambia kwamba kati ya wananchi milioni zaidi ya 50 ati kuna watu 10 tu wanaweza kuwa president. Haiwezekani. Hata labda Linda Mwananchi itasema Jeff tosha na ushinde kura. So just give us time because we need to get organized, better organized. We need better structures. We need to cover the whole country. Unajua map ya Kenya sisi tumeishika kwa akili bana. Map ya Kenya si kwako tu hapo unazungukanga iko Bungoma. Ah, ah. Lazima ufike Wajir, ujue shida zao ni gani, uende Mandera, uende Turkana, uende Isiolo, utembee Meru, utembee katika maeneo yote haya, kwa sababu the local leadership wenyewe watakuguide, wakuambie issues hapa ni hii na hii na hii, kwa sababu kubadilisha maisha ya mwananchi lazima uelewe maisha yake. So muwe tu wenye subra. Kitu ambacho nawahakikishia ni kwamba wanalinda mwananchi hawatatoroka mwito wa wananchi. Mukisema tuweke presidential candidate, tunaweka tu. Si ni nyinyi ndio wenye kusema?
Ndio. Kuna watu wanauliza, that being said, muulize Mount Kenya Linda Mwananchi ni ya siku gani?
Sasa ndio nakuelezea, kulikuwa na conversation ambayo tulikuwa naye ya kwamba kwanza kulikuwa na mgogoro ambao ulikuwa lazima tuusuluhishe ndani ya chama cha ODM. Na kusuluhisha mgogoro huo ulipelekea kwamba tulianzia mikutano hii yetu kwenye ngome ya chama cha ODM ili tujue vile ambavyo nimekuelezea, lazima kiongozi ujue wananchi wanasimama pande gani na uwasikize na wao. So tulianza na kwanza wanachama wa ODM kutembea katika hizi ngome ambazo zimekipa chama support kwa muda huu wote. Na nikidhani tumefurahishwa na yale mapokezi ambayo tumepata katika maeneo ya Pwani, maeneo ya Western, maeneo ya Nyanza. Na tuko sasa na ile confidence ya kwamba wengi wa wanachama wa ODM wanakubaliana na mawazo yetu kuhusu mustakabali wa chama ama the future of the party. Wengi wa wanachama wa ODM ni watu wa one term. Mtu asikudanganye bana. Mtu asikudanganye kwa sababu wanakumbuka yale maadili ambayo tuliachiwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo baada ya hiyo, na nimekuelezea kwamba tunajua kwamba map ya Kenya lazima Wakenya wote wafikishiwe huu ujumbe. Kuna wale watakubaliana na sisi, kuna wale hawatakubaliana na sisi, lakini lazima jukumu letu kama viongozi, kwa sababu ukichukua uongozi wa taifa, wewe si president wa pahali pamoja, wewe ni rais wa kila mahali. Kwa hivyo kama unataka kutoa uongozi wa chama, hata wale ambao hawakuungi mkono, lazima uwaelezee maisha yatakaa vipi chini ya uongozi wako. So tutaenda kila mahali. Ile ndio hakikisho ambalo nataka kutoa. Na uamuzi wa jinsi tunatembea ama pahali tunaenda haufanywi na Sifuna peke yake, kwa sababu hii movement tuko wengi na sisi wote tuna own hii movement. Na ukitaka kusucceed, consult.